Tutampatia zawadi ya shilingi milioni 1, kombe pamoja na medali, na mshindi wa pili pia atapata zawadi ya shilingi 500,000 pamoja na medali. Lakini tukakubaliana kwamba tuanzie katika ngazi ya wilaya, ambapo kwa mfumo wa mashindano haya timu zote zilizofanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali, timu zote ambazo zimefanikiwa kuingia hatua ya fainali ndizo zitakazoshiriki katika mashindano katika ngazi ya mkoa, ambao wataweza kupata zawadi. Kwa leo hii Ruoko FC pamoja na Bukoba Manispaa Sports Club na wao pia wataweza kushiriki katika ngazi ya mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kubwa la mashindano haya ilikuwa ni kuleta vijana pamoja ili kusudi waweze kupata elimu ya kilimo cha kahawa pamoja na kujiunga na masuala ya ushirika. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kumekuwepo na mwitikio mkubwa mpaka leo hii tunahitimisha. Wamevianzisha na tayari wanayo mashamba yao kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa mkaguzi wa zao la kahawa, ambapo tutaomba uweze kuvitembelea. Ni sehemu ya mafanikio ya ligi hii, ambapo katika mashamba yao wameweza kupanda jumla ya miche 48,000 kati ya miche milioni 1 ambayo imechukuliwa na wakulima wote wa zao la kahawa katika wilaya ya Bukoba. Lakini tunashukuru katika wilaya ya Muleba, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kwamba wao vijana wameweza kuchangamkia fursa kwa kuweza kupanda jumla ya miche takriban 500,000 kati ya miche milioni 1.5 ambayo imesambazwa katika wilaya hiyo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Bukoba, pengine kwa kumalizia niweze kutaja zawadi kwa siku ya leo ambazo tutakuomba baadaye uweze kukabidhi kwa vijana hawa, ambapo kwa mshindi ataweza kupata zawadi ya kombe ambalo liko mbele yako na zawadi ya shilingi 500,000. Tupige makofi. Lakini mshindi wa pili ataweza kupata zawadi ya kiasi cha shilingi 200,000.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote mliohudhuria, kwa sababu shughuli na watu na watu mmekuja. Nishukuru kwa mchezo mzuri pia uliofanyika. Tumeuangalia toka mwanzoni mpaka mwishoni. Niwapongeze wachezaji wa timu zote mbili, hongereni sana. Nilikuwa nikiongea hapa nikasema hata maamuzi yalikuwa yanatumika kwenye michezo yote ya mwanzoni mpaka kupitia fainali, kufikia fainali leo yalikuwa maamuzi mazuri. Hongereni waamuzi pia. Maanake timu zilizoingia fainali zilistahili. Hongereni sana Ruoko, hongereni sana BMC. Tumeangalia mwanzoni mpaka mwishoni. Ruoko hongereni sana, mmecheza mpira mzuri sana. Haya mambo ya magoli pia ni hesabu tu, lakini BMC tunawapongeza sana. Lakini mimi nishukuru pia mchezo mliocheza, mmecheza mchezo mzuri kama nilivyosema mwanzoni, mcheze mchezo wa amani, hakuna vurugu ilikuwa ikitokea. Zaidi kwamba nilichokiona tulikuwa mchezo mmoja mpira ukiwepo pale mwingine anaupiga mbali kabla ya faulu kupiga ule mpira ule, lakini mengine yalikwenda vizuri. Hongereni sana wachezaji wote. Lakini pia niwapongeze wenzetu wa KCU. Hili limekuwa jambo jema sana. Michezo inakusanya watu, michezo inatoa elimu. Hongereni sana wenzetu wa KCU kubuni jambo hili zuri sana. Vijana wana mambo mengi, wana shughuli nyingi, lakini kuwakusanya kwenye michezo limekuwa jambo zuri. Tunashukuru sana wenzetu wa KCU. Lakini mrajisi pia tunakushukuru sana kulisimamia hili, limefanikiwa sana. Vijana wote toka michezo imeanza mpaka leo fainali wangekuwa wanafanya mambo mengine ambayo sio mazuri, lakini ile kukutana kwenye michezo imepunguza pia kufanya vitendo ambavyo sio vizuri. Kwa mimi niendelee kuomba KCU pia isiishie katika mchezo wa mpira wa miguu, iko michezo mbalimbali pia tuendelee kushirikiana, tuiboreshe michezo mingine tuweze kupata washindi katika maeneo mbalimbali. Lakini pia niendelee kuomba vijana, tumecheza mpira leo tumemaliza, tunakwenda kwenye awamu nyingine ya mpira. Lakini mimi niseme, hatuwezi kuwa tunacheza mpira kila siku, hatuwezi kuwa tunafanya mambo kila siku. Jambo kubwa, ili wenzetu wa KCU waendelee kusimamia haya mambo, maanake tulime kahawa. Kahawa tukiboresha katika maeneo yetu, KCU itazidi kusimama imara. Kwa mimi niwasisitize vijana, tutacheza mpira, lakini mashambani pia tuimarishe mashamba yetu. Wenzetu wa Ruoko, nashukuru tulifika kule, mimi nilifika, nimezindua lile ghala la kule Ruoko, lakini nimeona kazi inayofanyika kwa uzalishaji wa kahawa kwa kata ya Katoro, mko juu, hongereni sana. Hiyo lisiishie hapo, liendelee kufanyika vizuri zaidi. Wenzetu wa BMC pia, sio kwamba mnaishi tu pale mjini, yako maeneo pia mnalima kahawa, lakini kama itoshi, fungukeni pia Mkichukua mashamba Misenyi, mkichukua Karagwe, mkichukua sehemu nyingine pia, na hata Bukoba vijijini mkichukua, bado yote ni Bukoba hiyo. Tuendelee kuimarisha. Leo tukiweza kuzalisha kahawa vizuri, maanake KCU ndio itasimama imara. Hawa wanategemea kahawa, wafanye mambo yao yote, na hata kuendesha michezo hii pia imetolewa jinsi ambavyo kahawa pia imekuwa ikizalishwa vizuri. Hasa tukiendelea vizuri itakuwa msaada mkubwa. Tutakwenda kwenye michezo itakayofuata pia. Nishukuru makamu mwenyekiti amesema timu zote zilizoingia fainali kila wilaya manake zinakwenda kwenye mashindano ya kimkoa. Kwa mchezo uliochezwa leo, mimi niwaombe timu zote mbili mshirikiane, mjiandae vizuri, tuende kule mkoani. Na mimi ni waahidi hayo mashindano ya fainali ya kimkoa yachezwe wilaya yote kwenye mkoa wetu, mimi sio takwenda, na tutasaidiana pia timu zetu za Bukoba zishiriki namna gani, tutashiriki pia kuzisaidia timu zetu hizi mbili. Kwa hiyo tungefurahi sana siku ya fainali ya kimkoa timu hizi mbili ziingie fainali zote kupitia katika makundi yao. Tukienda kama ni Karagwe, tukienda Muleba, tunaenda kuangalia BMC na Ruoko wanacheza fainali kwenye kombe la mkoa. Lakini mimi niseme kwamba mchezo kwa wachezaji, hongereni, mmecheza vizuri sana. Niwapongeze pia na waandishi wa habari wamekuwepo toka mwanzo. Tuendelee kudumisha Bukoba yetu na tuendelee kuwa pamoja. Ruoko hongereni sana, ushindi wa pili sio mchezo mdogo. BMC hongereni sana. Kuna mmoja mtu huko alikuwa anasema hao wala chips hao sio watafika wapi, lakini wala chips wakafanya mambo. Hongereni sana.